Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo Juma Lokole ameamua kuwapambanisha Zari pamoja na Wema Sepetu. Na kitu ambacho anakifanya ni kwamba kuna challenge moja hivi ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo anamposti mtu yoyote alafu ambaye ni star, alafu anauliza kwamba nikiwauliza kidogo tu kinachowafanya mumupende Wema Sepetu mtanijibu nini?
Ambaye ni star.
Au kinachowafanya mumupende Zari the Boss Lady mtanijibu nini? Kinachowafanya labda mpende Aunty Ezekiel Zuchu nani, mtanijibu nini?
Pende Zuchu. Okay.
Kwa sasa tumetoka kukuletea kitu ambacho kinafanya watu wengi wamkubali Zari the Boss Lady na watu wamefunguka mengi sana.
Wampende Zari. Na watu wameongea mengi sana. Hakuna mtu aliyepondea bana mle.
Hakuna mtu bwana.
Wote wameongea.
Kwa hata timu Hamisa hawajaja.
Zari Zari akipita mle akiangalia asema safi sana.
Safi sana.
Yaani hawa watu ndo nawataka. Kwa sababu yeye hapendi mtu anayekuja anampondea, kwa sababu asilimia karibia wote, yani mimi nampenda kwa sababu yuko hivi hivi, nampenda kwa sababu ana akili, ametufungua njia, amefanya, kila mtu amemsifia kwa engo yake, kwa jinsi anavyoguswa, anavyojihisi, yani kwamba mimi nikimtazama Zari najifunza kitu fulani kutoka kwake.
Safi sana.
Umeona, kwa watu wameweza kuandika mengi.
Sasa tumekuja kwa Wema Sepetu bwana, tuone na penyewe wanasema nini. Je, kuna watu huko wamejitokeza maybe kumpondea au vipi?
Okay.
Sasa Juma Lokole kauliza hivyo hivyo kwamba nikiwauliza kinachowafanya mumupende Wema Sepetu mtanijibu nini? Hebu tufunguke kidogo jamani. Huyu hapa akasema kwamba ni mzuri kama roho yake, hajuagi kuringa, anasaidia watu na anawatoa, kwamba anasaidia watu na anawatoa, sema hajitangazagi, afu ni mweupe, ni mwepesi wa kusamehe.
Nani huyo ni Wema Sepetu. Kwa maana yake yeye ni ana roho nzuri, ni mpole, alafu anasaidia watu, lakini huwa hatangazi.
Umeingia sawa kwamba hivi ni kweli fundi kabati alikula.
Nani tena huyo?
Sijui fundi kabati gani alikula, alilala na Wema Sepetu au?
Ni kabati.
Umeingia sawa kwamba ni mdangaji wa muda mrefu sana.
Itakuwa
Naona kama
Hizo ndo sifa za Wema wanachomkubalia.
eti kwamba ni mdangaji.
Kwa nini unamkubali Wema? Hizo ndo watu.
Eti kwamba ni mdangaji wa muda mrefu. Kwa sababu kwamba Wema ana busara sana. Anajielewa na anajitambua, ni mrembo. Kwa sababu kwamba I'm in love with utumbo wake tu jamani. Kwamba yeye yuko katika anaupenda utumbo wake.
Anaupenda utumbo wake. Ameuona au ndo anatembea na nini microscope.
Kwa sababu kwamba mimi nampenda Wema kwa sababu anaishi kama binadamu na sio kama star, yani bonge la mtu mwenye upendo mwingi. Huchukuliwa kwamba huchukulia watu wote ni sawa.
Okay.
Huyo ni shabiki wa Wema.
Shabiki yeah.
Kwa sababu kwamba mimi nampenda Wema, kwanza mzuri, mrembo, ana roho nzuri, hana kinyongo, mwenye kusamehe na kusahau mara moja, mwenye tabasamu muda wote, hata kama rohoni ana jambo linalomkwaza, na ni star wa kwanza wa kike Tanzania kufuatiliwa na watu wengi katika maisha yake. Hivi ndo ana followers wengi wa kike.
Yeah. Wa kike yani yeye milioni 8 sasa hivi.
Wewe
Followers milioni 8 ni hatari.
Diamond yuko kwa anafukuzia.
Zari akiwa na milioni 8.4. Kwa maana yake ukiangalia tu hapo tofauti ya 400,000. Tofauti ya 400,000 kati ya Wema na wote wanatembea sana.
Wana moto
Yani maana yake Kawema kako moto sana.
Kawema. Huyo akasema kwamba ana roho nzuri ndicho nachompendea. Kuna sasa kwamba mzuri, ana roho nzuri. Mimi nampenda sana Wema. Unajua Wema pia anaweza kusema ametembea sana kwa sababu unajua Wema na Diamond wameachana zamani sana.
Ya kitambo mno.
Kwa hiyo hauwezi kusema labda upepo wa Mondi ndio
Wa Mondi si ndio umempeleka? Hapana. Yaani Wema alikuwa na jina lake special toka hata kabla ya Mondi.
na umekuta amejikongoja mwenyewe.
Wewe tulikuwa tunafuatilia Wema, Wema, Wema. Kwa Wema anaishi naye, wanatembea naye. Mondi amebadilisha, amekuwa sina kina Misa, kina nani hapo katikati mpaka kina Tanasha, lakini Wema yupo pale pale na Wema hachuji. Kwa Wema ana nafasi yake bana, yule anatembea sana mdada Bongo, ndo star wetu.
Sasa kwamba mimi nampenda tu mdada bila sababu yoyote. Kwa sababu kwamba she is natural sweetheart. Kwa sababu kwamba mimi nampenda tu, kwa sababu kwamba nampenda beautiful girl. Mwingine anasema kwamba kapole alafu kadhuli ndicho nachompendea. Kwa sababu kwamba mzuri, ana roho nzuri. Mimi nampenda sana huyo mdada. Kwa sababu kwamba mimi nampendea nyota yake tu.
Kwa sababu kwamba na roho nzuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba binafsi everything bar, kwamba binafsi nampendea kila kitu but lakini katika everything hapo, kwamba katika kila kitu hapo kuna sijui. Anasema mimi nampenda tu.
Yeye anampenda kila kitu, lakini kwa kila kitu hicho hajui.
Kuna neno sijui.
Hajui.
Kwa sababu kwamba nampenda tu sina sababu. Kwa sababu kwamba nampenda tu hivyo hivyo yani. Kwa sababu kwamba sio mnafiki, ni mzuri na mzungu wa roho. Ongeza kwamba nampenda Wema na nimesikia vibaya kwamba kumpenda Wema au nimesikia vibaya Juma. Kwa sababu kwamba sio mchoyo ndicho nachompendea. Kwa sababu kwamba yani mimi nampenda hata sielewi nampendea nini. Kwa sababu kwamba mimi nampenda cause hazeki. Kwa sababu kwamba nampenda tu sijui kwa nini. Sijali alikatwa utumbo au maini, mimi nampenda tu.
Kwamba haijalishi watu wanaongea kakatwa utumbo, maini si nini, lakini bado yeye ni shabiki yake na anampenda, anamfuatia na anatamani kuwa anamuona kila siku.
Kwa sababu kwamba ndio chukuo la Mr. Siri, Diamond mwenyewe anamuita Nasibo. Kwa sababu kwamba hana kinyongo na watu. Kwa sababu kwamba okoa jahazi akilewa. Kwamba okoa jahazi akilewa. Sijui na maana gani? Kwa sababu kwamba mimi nampenda with no reason. Kwa sababu kwamba mdada nakumbuka aliwahi sema alitoa mimba ya Kanumba, alafu akawa kwamba anapakata vimbwa, akaona haitoshi, endeleeni. Sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba hakika kiki za kifalafala sana huyu mdada anazo. Kwa sababu kwamba huyu mdada sijui mimi nampendeaga nini, ila najikuta nampenda tu, hata afanye nini mimi huwa nakuaga tu upande wake, yani ni upendo tu.
Wa hali ya juu.
Kwa sababu kwamba mimi nampenda, lakini aliniblock, sijui nilimfanya nini, anitoe lock basi. Kwa sababu kwamba komwe lake refu kama korido la mama Ngojea, kwamba komwe lake refu, komwe lake si paji la uso.
Ni paji la uso.
Komwe hili lilitoka komwe.
Okay, hapa hivi ndio maana aliyesiku aliweza kumpost kwamba Jadu, kwamba unafanana kama Jadu naye akamind.
Paji la uso. Sasa kwamba komwe lake refu kama korido la mama Ngojea ndio linalonifanya mimi nimpende, na mimi ninalo hilo hilo, kingine sioni.
Kwa hiyo anampendea paji la uso.
Paji la uso.
Safi sana.
Kuna saa kwamba nisiwe mnafiki, mimi nampenda mno, hata wamchafue vipi nampenda. Halafu kani block, yani sijui nakonda kweli yani.
Sasa mtu unakuwa ni shabiki yako na unamuelewa, alafu unashangaa umepigwa pini.
Mpigwa block.
Labda alizingua sehemu.
Mwingine sawa kwamba mimi nachompendea huyu dada Miss Tanzania wa muda sana na bado hajapotea katika ramani ya urembo. Anasema mimi nachompendea huyu mdada ni Miss Tanzania wa muda mrefu sana na bado hajapotea katika ramani ya urembo. Kingine ni shupavu, kwani ni Miss Tanzania aliyeongelewa sana kwenye magazeti ya udaku na kunishawishi kununua magazeti hayo kwa ajili yake. Ni msanii aliyeongelewa sana kwenye vyombo vya habari na kuwa gumzo kila kona. Niseme ni msanii aliwafundisha watu wa media mbalimbali kwa kuwaingizia pesa, kwamba ni msanii aliyewanufaisha watu wa media mbalimbali kwa kuwaingizia pesa kwa kutumia nguvu kubwa kwa kumhoji, kumwandika na maneno kadhaa na kwamba na maneno kadha wa kadha, stili anadunda. Ana moyo wa uvumilivu sana, kwani katukanwa sana, kanangwa sana, kachekwa mno, kanyambwa sana, bado yuko poa tu. Anasema kwamba na yake kwamba bado yuko poa tu na yake wala hana habari. Anasema alikuwa mtaji wa wanahabari, bila Wema magazeti litachunda. Kwamba bila Wema magazeti yanachunda.
Gazeti yanachunda.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.